Wednesday Night Live kivingine kabisa, ikiwa ni umaalum kuelekea siku ya tarehe 8 ambayo ni kilele cha kusherehekea siku ya wanawake duniani, na tumekuja au tuko ndani ya studio hizi kwa umaalumu kuelezea mojawapo ya mambo ambayo yatajiri siku hiyo. Mimi ni Patrick Nyembera, lakini leo hii tuna ujio wa wageni wawili. Mmoja amekuwa sio mgeni, mgeni mwenyeji Bwana Joshua Kayombo maarufu kwa jina la Joka, lakini pia leo hii tunaye mwandaaji wa mbio za wanawake Bi Pili Hussein. Karibuni sana.
Asante sana.
Pili, karibu sana.
Yes. Asante sana.
Mambo?
Nashukuru, asante kwa kutualika, tunashukuru sana.
Umelindima sana huu mwezi huu katika media tofauti tofauti. Unaonyesha kweli wanawake wanajua kusukuma mambo yao.
Kabisa. Kwa kweli tunashukuru sana, tunazishukuru media na tunashukuru kwa support kubwa ambayo tumeipata mpaka sasa hivi.
Safi sana. Joka, nikikuona wewe huwa siulizi vitu viwili.
Naam.
Nikikuona wewe najua ni riadha tu.
Naam.
Yaani sijui kama kuna kingine ambacho nitakuona nikasema Joka kaja kwenye vitasa.
Ah, huko siwezi kuja.
Naam, ni kitu ambacho kigeni. Tukizungumza ugeni wake ni kwa maana ya kwamba ni mbio ambazo zinahusisha wanawake. Ingawa kwamba haijawekwa limitation, lakini ni kuelekea kilele cha siku za wanawake. Kimekuja kwa vingine kabisa. Idea hii ilivyokuja kwako, nini ambacho ulikiona na uliona kwamba kutakuwa na changamoto gani katika uandaaji wa maeneo, njia na ushauri gani ulitoa kuelekea mbio hizi ambazo zitakimbia tarehe 7?
Kwa kweli kwanza nilishtuka kidogo kwamba mbio iwe na wanawake peke yake, lakini changamoto ambazo niliweza kuzifikiria kwa haraka haraka ni kwamba je, yale majukumu ambayo wanaume wanaweza kuyafanya, sijui labda kuwaongoza wakimbiaji, labda kukaa kwenye zile points za maji, au tuweze kupata dereva wa pikipiki mwanamke atuongoze. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikula sana akili yangu kuweza kufikiria ili kuweza kufanikisha, kwa sababu nia na madhumuni ilipaswa iwe kwa ajili ya wanawake tu. Kwa hiyo ningependa iwe katika staili nyingine, zile sehemu zote muhimu zionekane sura za kike, ili ile theme ya siku ya wanawake iweze kuonekana. Kwa hiyo ni kweli ilikuwa ni ngumu, lakini kwa kusaidiana na watu tuliweza kufanikisha, na najua mambo yatakuwa mazuri sana.
Pili, kila mtu ana idea.
Yes. Yeah.
Wengine wanaweza wakazitimiza, wengine hawawezi wakazitimiza.
Sawa sawa.
Tumekaa miaka mingi sana hatujaona kukiwa kuna wazo kama hili katika riadha. Ni miaka mingi, pamoja na kwamba riadha imeanza kuwa na mashindano tofauti tofauti, na hasa miaka ya karibuni.
Sawa sawa.
Wazo hili lilitoka wapi na ulipata yani ujasiri gani wa kusema kwamba hili litawezekana kuelekea tarehe hiyo?
Kwa kweli binadamu kama binadamu, mtu unakuwa una mawazo mengi kichwani ambayo unakuwa unayafikiria, tatizo linakuja tu kwenye kuimplement. Kwa hiyo lilikuja soon nilivyoanza kushiriki kwenye mambo ya mbio. Nilivyoanza kushiriki kwenye mambo ya mbio na jaribu kuangalia, nikajaribu kuona kwamba okay, katika mbio kwa miaka ya nyuma participant ya wanawake haikuwa kubwa kihivyo. Hata mambo ya mbio hayakuwa mengi kwa wakati huo. Lakini kwa kipindi hichi cha miaka mitatu kumekuwa na mbio nyingi na wanawake pia wanajitokeza kwa wingi. Then why wanawake tusifanye kitu chetu wakati kama tuna mwezi wetu ule wa tatu ambao kuna siku yetu special ya wanawake? Kwa hiyo ilikuja like 2 years ago the idea, tukafanya registration, tukaiweka kwanza pending kama tunaifanyia sasa kwamba what are we going to do baadaye. Kwa hiyo tukaanza kujipanga taratibu. Then baadaye mwaka jana, ilikuwa tuanzie mwaka jana mwezi wa tatu, lakini kutokana na ile ya mambo ya corona ya kipindi kile, kukawa na mambo ya lockdown, tukashindwa na maandalizi pia hayakuwa mazuri. Kwa hiyo tukapata chance pia ya kujiandaa kwa ajili ya mwaka huu. Kwa hiyo kiukweli tumejiandaa vizuri.
Na nazungumzia linapokuja jambo la wanawake, huwa kuna support lakini pia huwa kuna ugumu. Tunafahamu kabisa, especially in terms of sponsorship, kuhangaishwa kwa njia hii, kwa njia ile huwa kuna kuwepo.
Ni kweli. Naam. Naam.
Ambacho pamoja na lockdown umezungumzia mwaka jana, ugumu gani mwingine ambao ulichangia kusema kwamba ngoja tujipange twende mwaka kesho?
Kwa kweli hilo swala ulilosema la sponsors, Sponsors ikawa pia ni ngumu sana kuweza kuwapata by the time, na sisi wenyewe financial tulikuwa bado hatuko fit kwa sababu ni kitu kikubwa. Hata kama kwa sababu unataka uweke audience zaidi ya watu 500 uwanjani. Watu 500 lazima uweze ku accommodate kwa kila kitu, kwamba in terms of hizo nani kits zote za watu wote, in terms of venue, yani kila kitu lazima uweze kucover. Kwa hiyo cost ikawa ni kubwa sana, tukajikuta kwamba kwa mwaka huu ola tujipange kwa mwakani. Kwa hiyo sasa kwa ajili ya kujipanga kwa mwakani tukaanza kufanya savings zetu ndogo ndogo. Of course na proposal tukawa tunaanza kupeleka kwa ma sponsors. Respond nayo bado ikawa iko fupi, lakini tukajipa moyo tukasema we can do this. No matter what we have to introduce this. Kwa hiyo tukaenda mdogo mdogo, tukajikusanya, tukaanza kuagiza vitu kwa ajili ya mbio. At the end of the day, of course tume struggle. It's yani sio kitu rahisi kwa kweli. Kwa hiyo tume struggle sana, tukaweza kufanikisha kuagiza vitu ambavyo ni vya muhimu kwa wakati, kwa sababu kipindi hichi cha mwezi wa kwanza wa mwezi wa pili huko tunapoagiza vitu kuna kuwaga wana masikukuu manini. Kwa hiyo at least by December tulikuwa tunatakiwa tuwe tuna kila kitu tumeshakipata. Kwa hiyo tukaweza kufanikisha. Ina maana sasa kuendelea huku mbele ndio tukawa sasa tuna struggle na masponsors, tunaenda na vitu vyetu ambavyo viko tayari, tunajaribu kumconvince kwamba this thing itakuwa kubwa kwa mwaka huu, tunaweza ika nani respond inaweza ikawa sio kubwa sana lakini itakuwa kubwa, na kweli tunaona kwa sababu by last week registration haikuwa sana, yani watu walikuwa wana nani, lakini this week mpaka leo ninavyokuambia 10 km ishakuwa sold out. Yeah. Kwa hiyo na watu na mama nao wameamka sasa, wanaona he, jamani imeisha, imeisha.
Za sisi wenye vitambi.
Pia tumepata mwitikio mwingi kwa mikoani, pia kwa mwakani tutawafikiria sana Arusha, Mwanza, Iringa, tumepata watu wengi sana sana ambao wameamua kujikusanya kwa pamoja, watakimbia kwa pamoja on the same day.
Okay.
Kwa hiyo tunawatumia vitu vyao, watatutumia picha. Kwa hiyo hichi kitu tunachokifanya sio kidogo, yani ni kikubwa sana, yani kitaendelea kukua na kitakuwa vizuri sana hapo baadaye.
Joka kumekucha, Wakongo wameingiliwa. Na wakina mama unajua wanavyoitika. Sasa kama hii theme inasema kwamba kinafanyika Dar es Salaam na wakati huo kinafanyika Mwanza, Arusha, pamoja na kwingineko. Lakini sasa kubwa ambalo huwa ni la kuzingatiwa sana na lipo katika eneo lako ni kuhusiana na njia. Nafahamu pamoja na kwamba sasa Dar es Salaam Ilala ndio jiji, maeneo mengine sio jiji. Sijui itakuwa katika eneo gani, itakuwa kwenye jiji na njia zitakuwa ni zipi za kupitika?
Kwa tokeo zuri ni kwamba tutatumia njia sana sana kule za Masaki, Oysterbay, na kituo ambacho tutaanzia kitakuwa ni pale Police Officers Mess. Kwa hiyo zitazunguka maeneo ya mpaka Seacliff, utazunguka, utakuja barabara Haile Selassie, utapandisha pale kile kimlima kile.
Azam Pay pale pale kwetu pale.
Azam Pay, naam, naam.
Yes, Azam Pay ndio. Kwa hiyo utazunguka kule then utarudi. Kwa hiyo kwa eneo la kule njia hazina matatizo kabisa, kwa sababu tumebarikiwa kiukweli Dar es Salaam kwa upande wa maeneo ya Masaki na Oysterbay. Barabara zake ni tulivu na watu watumia vyombo vya moto sasa hivi kidogo wameanza kupata mwamko, kwa sababu hata akiona watu wawili wanakimbia hawezi kuja kukupigia honi, wataangalia alternative ya kwenda pembeni ili aweze kupita. Kwa hiyo usalama na barabara ziko vizuri kabisa.
Kwa hiyo umelenga kwa mbio za aina gani? Manake siku hizi kuna mwingine anakuambia marathon, ukienda pale unakuta 21. Asemi half marathon, unaona eh? Na kuna marathon ambazo watu wanakwenda. Kwa hiyo tumelenga maeneo mangapi ambayo watu
Na ndio maana sisi hii mbio inaitwa Tanzania Women's Run,
run
sio half marathon au sio marathon.
wala sio full marathon.
Tunapozungumzia run, ni mbio yoyote, lakini isije ikafika kwenye 21, kwa sababu ikifika kwenye 21 tayari unahesabika kama umeingia kwenye kundi la marathon. Umeona eh? Ikifika 42 umeingia kwenye full marathon.
Full marathon.
Ikija juu zaidi upo kwenye ultra. Lakini sisi tumesema ni run kwa sababu ni kilomita 10 kwanza.
Na ukiangalia wakina mama wengi kuwapeleka 21 inakuwa ni mtihani kidogo. Kwa hiyo
Kuna wale wa vipensi wale. Tunawaitaga vipensi.
Wale sasa wale kuna vile vya umu vile vya hapa au vya hapa?
Wanatokaga sana Arusha, vya hapa vile
vile vya hapa
Wale
vipensi.
vile.
wanaokata upepo wale.
Wakata upepo wale.
Lakini kwa hiyo lengo kuu ilikuwa ni kukimbia sawa, lakini kuita wakina mama wakutanike pamoja, kwa sababu huwa wanakuwaga na vitu vyao vingi, wanakutana kutana sehemu za kuziongelea, lakini unapokutana kwenye michezo kidogo inaleta motivation kubwa sana.
Oh.
Kwa hiyo kuliko kumpeleka 21 akirudi yuko exhausted, yani hana hamu na chochote, ni bora tu aende 10, atatembea, atakimbia, itaisha.
Yeah.
Lakini 21 42 kweli kidogo itakuwa ni. Kwa hiyo sisi ya kwetu sio marathon, it's a women's run, basi tukimbie tu for fun.
Tukimbie tu.
Fun run for fun.
Yeah. Pili, kwa hiyo kila activity huwa ina kitu kinaendana nacho. Nyinyi kwa siku hiyo mmepanga kufanya nini au kuelekea siku hiyo ya tarehe 7? Unajua mnaianzisha kuelekea siku yenu ya tarehe 8.
Kwa kweli tumejiandaa baada ya mbio kwa sababu ni kuhusiana na swala zima la wanawake, na pia main kabisa aim ni kwamba kuwakutanisha wanawake pamoja, wa exchange ideas zao, wa exchange challenge, I mean changamoto wanazokutana nazo katika maisha, katika biashara, katika kila kitu, na katika pia jinsi wanachangiaje uchumi wa taifa. Kwa hiyo ina maana kutakuwa na nyadhifa tofauti, watu kutoka tofauti, madoctors, lawyers, waandishi wa habari, watangazaji, wasanii watakuwepo tofauti tofauti. Tutaweka sekta ambayo tutawapa nafasi watu wachache kuongea, yani kuelezea story fupi ya maisha yao walipotokea mpaka walipofikia. Ni watu ambao wale ambao tunawaona tukimuona, yani mimi kama mimi nikimuona nasema natamani kuwa pale. Kwa hiyo hata mtoto wa kike anayekuwa ambaye yuko chuoni, yuko shule, mwanafunzi mdada ambaye labda alishakata tamaa ya maisha, unajua kuna watu wana story amekata tamaa, kwa hiyo kupitia mtu mwingine anainuka.
Yeah.
Kwa hiyo nia yetu kubwa ni kuwainua kuanzia watoto wadogo mpaka tunakuwa wasichana, mpaka wanaoendelea, mpaka sisi, mpaka wamama ambao tayari kuna wamama pia mtu anaona kama ameshamaliza lakini still maisha bado yanatakiwa yaendelee. Yaani ana give up mapema. Kwa hiyo kupitia watu ambao wataongea pale itawafanya wao kuwa motivate kuweza kufanya mengi zaidi au kujifunza mengi zaidi pale.
Okay. Na hii itakuwa ni kabla au baada ya kurudi?
Baada, manake shughuli nyingine zitaendea baada. Kabla ni mapema mno kwa sababu tunaanza saa 11.
11 hii.
Saa 11 kutakuwa na zile warm up za hapa na pale. Saa 12 na dakika 10 tutaanza na 10 kilomita. Saa 12 na dakika 20 5 kilomita. Saa 12 na dakika 5 na nusu 2.5. Lakini pia kuna special surprise hatuwezi kuitaja mpaka tuiandae. Ni hiyo hiyo itaingia humo humo.
Mbona mnaangalia na Joka, mimi hamtaki kunishirikisha?
Itaingia, tutawa surprise watu. Hiyo ni kama surprise, special surprise kwenye hii run yetu.
Kwa hiyo mimi nakuja pale.
Kwa hiyo
Mke wangu anakuja.
ndio.
Girlfriend wa Joka labda anakuja. Akija pale, unajua kuna watu wanapenda kushiriki au kwenda kwa ajili ya fulana, kwa ajili na medali.
Ndio, naam.
Hivyo ndivyo cha kwanza watu wanauliza, medali ipo au t-shirt ni namna gani?
Na vya muhimu medali.
Nyinyi mmeandaa vitu gani hapo? Na vina cost bei gani ili mimi niweze kushiriki?
Okay. Sisi tumejiandaa vizuri, tuna t-shirt ya kukimbilia, tuna medali finisher medal, tuna wristband ambayo mtu anapewa akiwa anakaribia kumaliza.
Ndio hivyo vilivyoko hapa.
Ya, vyote viko hapa.
Hebu Joka, hebu elekeze kwenye ile kamera tuione hiyo t-shirt yenu kwanza. Tuanze na hiyo t-shirt pili kwa.
Aya, hii t-shirt yetu ni hii hapa.
Ya, unaona hapa katikati kuna mwanamke hapa anakimbia, ana present kwamba yani sisi ndo wenyewe.
Inaonekana anatoka mbio huyo,
Sasa
Yani yuko mbio, yani huyu yuko
kakunjuka.
nikiona hii pati umeivaa ndugu yangu.
mbio. Ukigeuza nyuma kwenye hii t-shirt yetu, tukigeuza huku nyuma tunajipa moyo sasa kwamba tunatakiwa tuwe happy, tunatakiwa tujiweke fit na pia tuwe healthy.
Ndio nataka kuuliza swali, niko mbele huko. Ehe. Kwa hiyo t-shirt hii boyfriend wako au mume avai? Si ndio?
Anaweza kaamua kuvaa jamani.
Hii rangi tunaruhusiwa sisi?
Rangi jamani, inaruhusiwa. I don't know, sijui terms zenu, lakini
Joka, utavaa hii siku?
Yaani cha kufanya sasa, kwa sababu kuna wanaume wengi sana wanauliza bwana inakuwaje inakuwaje, tunaweza tukawaambia kwamba mtaweza kushiriki lakini mvae rangi hizi.
Na support.
Rangi hizi. Hapo sasa itakuwa mtihani.
Zinazofanana.
Kwa hiyo ina maana tunajaribu kuwahamasisha wanawake kwenye swala zima pia la afya, kwamba wajitahidi sana kujikeep fit.
Okay.
Yaani tuache ile mambo ya kukaa nyumbani kula, kufanyaje, ukienda kazini umerudi umeingia kwenye gari, yani hauna hata muda wa mazoezi, hauna nini. At least tuwe fit kidogo. Kwa hiyo inakupa motisha kwamba oh, kumbe wanawake wenzangu hata ukikutana pale uwanjani unakutana na mtu msichana au mama wa miaka 50, 55 lakini yuko fit. Wewe msichana wa miaka 30 hauna shughuli tena, yani umeshakuwa bonge, umenini.
Unaonekana uko hoi.
Kwa hiyo it's vitu kama hivyo tunajaribu kuhamasisha wanawake washiriki sana kwenye mazoezi pia.
Naam. Kwa upande wa medals zipi, ni ziko za namna gani?
Na hizi medo pia kama hii itakuwa ni ya kilomita 10. Kiukweli medo ni nzuri sana kama ambavyo mnaiona, na kama unavyoona kwenye ile t-shirt kuna huyu mdada yetu anakimbia, na hapa nyuma imeandikwa ni finisher. Kwa hiyo usije ukasema da, mimi lazima nishinde ndo nipate hii. Finisher. Kwa hiyo wewe ukimaliza tu huo
Ukimaliza tu.
Ni mradi tu umemaliza.
umetembea, lakini sio bodaboda. Huo umetembea,
Hamna kuchiti.
Sasa hapo unataka kumgonga Haji Manara hapo.
umetambaa.
Unataka kumgonga Haji Manara, umemtafutia engo ile ya kwako ya Kilimanjaro hiyo. Haya.
Kwa hiyo hizi tofauti yake itakuwa ni kwenye mikanda tu, lakini muonekano zote muonekano yake inafanana.
Mikanda ya. Ni mmoja.
Okay, kwa hiyo gharama ya kushiriki na kupata hivyo vyote kabla ya medali, gharama ni kiasi gani ambao unapata nini na nini?
Okay. Okay. Gharama ni 35,000 ambao ukishajisajili unapata t-shirt na namba ya kukimbilia. Ina maana sasa ukishapata hizo, siku ya tukio unatakiwa uwepo pale. Baada ya kukaribia kumaliza, kuna sehemu point utapata hii wristband, kwamba utaonekana wewe kweli hiyo distance umeweza kuimanage.
Hujaibia?
Hujaibia. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kuitaja sehemu itakayotoka. Then baada ya kumaliza ndo tunatoa hizi medo zetu. Kwa hiyo registration bado tunaendelea japo ya 10 km tumeshamaliza.
Oh.
Na registration yetu tunafanyia Mlimani City Anta Sport Shop na GSM Home Mikocheni. Ndio tutakopo pale, utakuta bana letu pale na wadada wa pale kwa ajili ya usajili. Unafika, unafanya usajili wako, unabeba kiti yako kwa ajili ya kujiandaa.
Okay. Hali ya hewa ya Dar es Salaam na manispaa zake Kinondoni, Ilala, Temeke, huwa inajulikana jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa manispaa ya Kinondoni ambapo ni Masaki hapa ambapo tutakimbilia mbio hizi. Umezungumzia kuhusiana na hali ya usalama katika barabara, hali ya hewa mara nyingine au experience ya mbio nyingi ilikuwa nasema kwamba bwana tutaanza muda fulani, alafu ule muda unagota kajua kanaanza. Na wakina dada tunawafahamu, kuna wengine wanataka kukimbia na lipstick, kuna wengine wanataka kukimbia kidogo makeup.
Na makeup,
Sasa kale kajua kakitoka, wengine wanaingia mitini.
mambo mengine.
Hiyo iko vipi sasa? Imekaa sawa sawa kwamba wakipiga makeup zao waje vile vile, wataondoka katika muda ule ule na zitaondokea kwenye jasho barabarani?
Kwa sasa hivi kitu ambacho nafurahi, wakina dada wetu, wakina mama yetu wameelimika. Japo kweli wanatoka nyumbani wakiwa wamependeza, wakiwa na makeup zao nini na nini, lakini mwisho wa siku wakifika eneo la tukio vile vitu vinasahaulika.
Wow.
Kwa sababu kuanza kudili na uso wakati huku miguu inakwambia shughuli nzito, huo muda unakuwa haupo.
Shughuli nzito.
Alafu mbaya zaidi, kwa eneo letu la Masaki ni eneo zuri tulivu, lakini ni gumu sana kwa kukimbia kwa sababu ya hali ya hewa ambayo tunayo. Tuko karibu sana na bahari. Kwa hiyo kuna wakati unapata lile vuguvugu lile lile fukuto lile unalipata.
La bahari.
Kwa hiyo jambo la msingi pia ambalo tumelizingatia kwa sababu ya ishu ya hali ya hewa, kuwa na water points za kutosha. Yaani kuhakikisha kwamba tofauti na mbio nyingine, kuna highlight wale pale labda yeye anakimbia after 5 km ndo kunakuwa na water point.
Water point.
Sasa unamwekea mama after 5 km kidogo itakuwa ni mtihani.
Kwa kweli.
Kwa hiyo tumepunguza, tutakuwa katika kila 2.5 km utapata water point. Lakini sio hilo tu, Kutakuwa na maji, kutakuwa na viburudisho vingine ambavyo inaweza soda, kutakuwa na matunda, vitu kama hivyo vitapatikana. Na kitu kingine cha kufurahisha ni kwamba wakati mwingine pointi zinaweza zikawa iko pale, lakini umeshachoka, uko 1.5 kuifikia 2.5 mtihani. Kuna jambo jingine zuri kwamba kutakuwa na running cars ambazo zitakuwa zinaendelea kutembea. Kwa hiyo kwa mtu fulani ambaye ana shida fulani, anapewa maji, atapewa huduma, atazipata akiwa yuko njiani.
Okay, na unazungumzia hizo huduma ambazo zitapatikana tukiwa njiani, lakini kwenye maji umesema mtu anaweza akafika pale akagota, si ndio? Dada, nimeona katika mitandao ya kijamii wakina dada wengi hasa hao wasanii ambao ndio wanaangaliwa zaidi wakifanya mazoezi, wakionyesha kwamba wako fiti na nini, wamejitokeza.
Yeah, wamejitokeza. Baadhi some wamejitokeza, wengine wanaendelea kujitokeza. Unajua sasa hivi ndio mwamko, yani wanavyoona kwenye media wanaendelea kujitokeza, lakini tunawazidi kuwasisitiza kwamba wajitokeze, wasije wakasubiri, kwa sababu hata hizi 5 na zenyewe zitaishia. Ina maana wajitokeze tu kwa wingi, wajisajili na waweze kushiriki na sisi.
Wanasema wakati mwingine mgeni rasmi naye huwa anaongeza mvuto. Mzee wetu Rais wa awamu ya pili Mzee Mwinyi alikuwa akijulikana tu anaingia, yani yupo katika ile ilikuwa ni lottery, watu wanamiminika kweli kweli.
Wanamiminika. Okay.
Na mimi pia naziba mdomo wangu, lakini je, hiyo pia ni surprise anayekuja pale
Haitakuwa surprise, nadhani by kesho tuta confirm na tutatangaza kwenye media zetu za social media nani.
ni hivi? Ha, ni hivi kule
Katikati ya.
hapa katikati.
Tumejitahidi kutafuta wa hivi lakini katikati hapa.
Katikati yuko vizuri. Swaga na za kwake. Ni Wednesday Night Live hiyo, tukiwa tunazungumza na waandaaji wa mbio za wanawake Women's Run ambazo zitafanyika jijini Dar es Salaam, lakini pia tukiwa na mratibu wa mambo yanayohusiana na usalama na njia katika riadha hapa jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo
Hapa kwa upande wa waandaaji ni Bi Pili, lakini pia tunaye Bwana Joka Joshua ambaye yeye pia ndio mratibu wa mambo hayo. Tupumzike kidogo, halafu tutaongea yale yaliyosalia. Naam, tumerejea. Nimekuambia ni ya kipekee na tuna dakika takriban 15 za kuweza kumalizia yale ambayo yatadili au yatajili Dar es Salaam hapa katika maeneo ya Masaki siku ya tarehe 7, ikiwa ni siku moja kabla ya kilele cha siku ya wanawake duniani. Na Dar es Salaam pamoja na yote hayo, wanawake wamekuja na kauli mbiu yao sasa ya kujiweka fiti katika mwili wao. Imekuwa kwamba ni tabia watu wako na simu zao wakionyesha niko sijui kwenye aerobic, sijui niko beach, sijui niko wapi, lakini zinazidiwa na zile kwamba oya, sasa hivi sijui niko club gani, sijui sasa hivi nafanya nini.
yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo Pili amekuja na idea na akisaidiwa na Bwana Joka kwa wanaokuja sasa.
Tumejipanga vizuri.
No.
Maanake kuna sisi wa Tanzania tuna tabia hiyo, kuto kujiandaa, lakini wakati mwingine unaweza kukuta mtu ameamka tu akaamua aende akajiandikisha asubuhi pale pale na ashiriki katika mbio bila maandalizi ya mwili wake na vitu tofauti tofauti. Nini advice ya wale ambao watakuja siku hiyo? Nini wanapaswa kufanya kuelekea tarehe 7 ili wawe na utayari na utimamu wa mwili kwa ajili ya mashindano?
Okay, kwa sababu kidogo nina experience kubwa kuhusiana na masuala ya riadha, kitu ambacho naweza kwanza kuwashauri, jambo la kwanza, wasifikiri watakuja kupata nafasi asubuhi kuja kujiandikisha, nafasi zitakuwa zimeisha. La pili ni kwamba tayari yule mtu ambaye nimeshapata bib number, nimeshapata t-shirt, ikifika siku hiyo mimi nitakimbia tu. Unaamka asubuhi na hangover zako, unaona, au umeshinda sehemu fulani, kile kitu si salama. Kwa mfano, japo utakuwa umechelewa, lakini una uwezo wa kuanza taratibu hata leo hii. Anza kutembea ili at least mwili uweze kuzoea yale mazingira. Kwa hiyo lengo letu kama alivyosema mwenzangu ni kwamba kuweza kutoka kwenye ile jamii ya kwamba kila weekend niende sehemu fulani nikapiga selfie, nimefanya hivi. No, tukutane sehemu fulani tufanye mazoezi kwa pamoja, Tujenge miili yetu kwa pamoja, tushirikishane kwenye mambo ya hapa na pale. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kuwashauri ni kwamba wanapaswa wajiandae, na si wajiandae kwa hili tu, iwe ni kitu endelevu, kwa sababu wataenda kukutana na watu wengine. Hivi huyu anishinde mimi, huyu anakimbia. Kwa hiyo vile vina uwezo wa kumfanya kumbe naweza na mimi kuwa vile. Kuna ile mtu mwingine anaona kubadilishana picha, zamani alikuwa hivi, leo yuko hivi, umetumia nini? Sijatumia dawa, ni mazoezi tu. Kwa hiyo vile vitu vyote ndo ambavyo lengo kuu ni hilo, kuweza kukaa pamoja. Kwa hiyo lazima watu waweze kujiandaa, watu waweze kufanya mazoezi. Na mimi kama mimi ni mtaalamu wa haya mambo ya riadha, na washauri wale watu wa kwenda maeneo yetu kupata mvinyo nini na nini, wastopishe
Wakati wanaelekea kwa hapo
wakati wanaelekea huko. Kwa nini? Kwa sababu kile kitu unapokunywa kwanza kinapunguza uwezo wako, alafu pili, ikifika ile siku ya tukio unaweza ukawa uko mzuri sana kwenye mbio, lakini unajikuta kilomita pili shughuli hamna, umeachia.
umeachia.
Kwa sababu gani? Mwili umeuchosha, kwa sababu wanakwambia siku zinazokaribia mbio hakikisha unapata masaa 7 mpaka 9 ya kupumzika. Kwa hiyo kama umeshinda kule masaa 7 ya 9 unayapata wapi? Kwa hiyo nawashauri wakina mama, wakina bibi, wadada zetu waweze kufanya mazoezi, wajiandae, na kuna neno moja, wajitunze.
Kujiandaa na kujitunza kama unavyojitunza.
Yes.
Pili, ule msemo wa vijana taifa la kesho siku hizi naona umepitwa na wakati. Ni leo leo, sisi ndio taifa la leo hapa tulipo.
Sisi ndo taifa ya
Na nafahamu kwamba nyinyi mmefanya hiki kumotivate wanawake.
ndio.
Mimi nawachanganya na wasichana humo. Haya mashule ya sekondari ambayo yana watoto wengi ambao wengi wao vipaji ndio vipo huku vya kuweza kuwa na riadha wakubwa na vitu kama hivyo. Ushirikishwaji wao au maeneo kama hayo ambayo yanawatazama nyinyi ambao mnafanya mambo makubwa katika umri mdogo, mmewashirikisha vipi kuweza kupata kitu ambacho kitawapa ile chachu ya maendeleo wanapokuwa?
Yeah. Ni kweli kama nilivyokuambia, kwa sababu aim yetu sisi ni kumuinua huyu msichana mdogo ambaye yuko primary, yuko sekondari, yuko chuoni, apate kuona kwamba wale watu ambao anawapenda au anapenda kuwa mtu fulani, akiwaona pale siku hiyo anakuja pale anaona na yeye anashiriki. Kwa hiyo kama kuhusiana na kuwashirikisha hao, kwa sasa hivi tumewashirikisha ambao ni wachache, wazazi wao wameweza kuwasajili kwa kipindi hichi, lakini kwa season inayokuja tutawashirikisha zaidi, kwa sababu nia yetu sisi ndo tunaendelea kukua, ina maana tuna chini yetu.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana tutapita vyuoni, tutapita shuleni, tutapita wapi, ili tunataka ile wote waje pale ili kuona kile kinachoendelea na kuwaona watu ambao wameweza kuwafikiria kwa miaka mingi kwamba mimi nataka niwe kama huyu, mimi nataka niwe kama huyu. Kwa hiyo hivyo ndo tunapoelekea huko.
Na ile warm up yetu, maana tumezungumzia hapa na tunaelekea karibia na mwisho wa kipindi. Warm up yetu inaanza saa ngapi?
Okay. Warm up yetu inaanza saa 11:30 Joka, eh?
Itakuwa saa ngapi Joka?
Yeah. Na kingine kizuri zaidi tuna trainers wanawake ambao ndo watatukimbiza kimbiza. Yes.
Wanatoka gym gani hawa? Maana na sisi tunaruhusiwa kuja pale.
Nyie mnaruhusiwa, si kama hivyo nilivyosema kwamba mnaruhusiwa kuja kutushangilia, kutusaidia.
Ni kushangilia tu.
Kutusaidia, yani nyie participants ya wanaume lazima muwepo.
Kwa hiyo wanaume wanaweza kupewa kazi ya uasha katika barabara hivi kuwasaidia wale waliokwama.
Yes, wanapewa. Kwa sababu kama kuna ambulance, labda ambulance haijafika, kuna huyu mtu amesimama hapa anachukuliwa anapelekwa, yani hivyo. Kwa wanaume lazima jamani, msitufanyie hivyo.
Joka, pointi gani hizo ambao wanaume wanaweza kukaa? Kwenye pointi zenu. Najua mna pointi kadhaa. Pointi gani ambazo ni muhimu wanaume wanaweza kukaa kuwasaidia?
Kuna baadhi ya pointi kwa mfano za labda huduma za kwanza, au kuna pointi za maji zinaweza wakashiriki pia. Hata sehemu nyingine labda kumvalisha medali, unamvalisha medali mwanamke, umeona eh? Kwa hiyo Kuna zile sehemu ambazo ili kuonyesha tu kwamba tumewasapoti pia.
Yeah, yani hatuwezi kwamba tumewatenga. Yeah, of course na wanaume hamna neno.
Naomba na mimi sehemu basi ya kuvalisha medali au point moja ya Joka hawezi.
Wasiliana na chief engineer.
Karibu uwe na rangi ya namna hii.
Engineer alisema anataka kuwavalisha madera, nikamwambia no, kwa nini unavalisha? Wanavaa tu wenyewe kama nguo zao za kawaida.
Na uhakika sasa wewe utakuvalisha madela ina maana kwamba hataki mkimbie. Maana na uhakika dela huwezi ukakimbia nalo, lina sehemu yake.
Hapo sasa unavaaje?
Hauwezi ukaligusia huku.
Naam. Kwa hiyo
Naam, lakini pamoja na hayo so far mlipofikia hapa hivi sasa na wadhamini ambao mmewapata wameweza kupush kwa kiasi gani, na labda kilichobaki kuelekea Jumapili ni nini?
Kwa kweli tunawashukuru sana wadhamini wetu sana mpaka hapa tulipofikia, kwa sababu the push ni kubwa sana, ni kubwa sana, yani ambao hata sisi wenyewe yani tunashukuru mpaka ile unabaki I say this is something ambacho kimekuwa kikubwa. Alafu pili, kwa sasa hivi ndo tunamalizia usajili, kwa sababu tukishamaliza usajili tutabaki tu na collection ya watu hizi kits zao kuchukua. Na sasa yaliyobaki ni kuhusiana na mambo ya uwanjani. Yes, kuna team, yes, kuja uwanjani, maandalizi ya pale uwanjani, hapa na pale, kuweka vitu sawa, maji tunao ya kutosha.
Watu kuja uwanjani tu.
Maji tunayo ya kutosha kutoka Uhai, vinywaji soft drink kutoka Azam, Bakhresa katusaidia sana, tunavyo yani vya kutosha. Kwa hiyo tunawasisitiza kina mama wawe tayari na utayari wao, wajitunze kama tulivyosema, wapate muda wa kupumzika, wajiandae na waje kushiriki kwenye tukio hili kwa pamoja.
Naam, ni yale ambayo tunayategemea kuyapata Jumapili tarehe 7 Masaki pale. Ukumbuke kwamba viunga ni GSMO, I mean pale maduka ya Anta Mlimani City pamoja na maduka GSM sema eneo gani tena lingine?
GSM Mikocheni.
GSM Home Mikocheni.
Mikocheni pale utaweza kujipatia tiketi zako za kushiriki. Za kilomita 10 zishakuisha.
Zawadi.
Si ndio?
Zawadi.
Na zawadi kede kede zinapatikana hapo. Kwa hiyo sasa wewe mwana mama ulioko nyumbani ni shughuli yako. Wewe baba ulioko hapo msapoti mke wako 35,000 ili aende akashiriki mbio hizi za kuwasapoti wenzake. Nikushukuru sana Joshua, nikushukuru sana Pili,
Nashukuru sana.
Nikushukuru sana na wewe.
na niwashukuru kwa kufika hapa. Basi hiyo Jumapili tutaonana na uhakika bado
Tutaonana. Uje, umesema unataka kuugawa medal, right?
nitakuwepo.
Sawa. Karibu sana. Nadhani tutakuweka hicho kitengo.
Tafika mapema na nitajitunza.
Naam.
Asante sana. Naam, basi kwa hapo ndio tunamalizia Wednesday Night Live, tukutane wiki ijayo.